Sawa bana, hivi kwa nini unahisi watu wengi wanahamaga kipindi cha usiku lakini sio kipindi cha mchana?
Hata mimi nilikuwa nawaza kama wewe zamani, lakini nilichokuja kugundua kipindi kile ya Vinega wanaishambulia Clouds kipindi kile, ndo nikagundua kwa nini watu wanahama usiku. Kakaangu Ruben Nchakali alikuwa anakaa kipande kile pale ambapo Vinega anakaa kama jirani yake hivi. Kila siku maneno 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 maneno, akitoka gym picha, akitoka ofisini picha, akienda nini picha picha, kwa kama wanamchoresha hivi kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa akaona bana, sio kweli, mimi nahama. Ile alivyohama ndo nikajua kwamba hivi ndo maana watu wanahama usiku. Corporate brother kama Nchakali hivi, godoro fulani na ramani nini, sufuria na masizi nini. Sasa zile ndo watu hawataki ionekane, wanaficha. Ya, ndo maana watu wanahama usiku.
Kabisa.
Kuficha vile vitu ambavyo uko navyo ndani, watu wasivione kwamba kumbe godoro iko kipande, kumbe sufuria na masizi, kumbe hizo, kupunguza kumbe kumbe.
Hivi unasemaga kuna ndoto za Alinacha.
Ndio.
Hivi Alinacha ndo nani wewe?
Alinacha atakuwa ndugu yake Abdalla Kichwa Wazi.
Abdalla.
Unajua Abdalla Kichwa Wazi naye? Sijui ni kwa sababu gani, lakini safi. Alinacha ni jamaa ambaye alikuwa na dream ambazo haziwork, hazitokei, hazifanyiki. Sema alikuwa anafikiria. Lakini Fidi kakwambia if you think small you remain small for life, so you have to think bigger. Kwa hiyo ukifikiria kwa ukubwa utakuwa kama Alinacha. Alinacha yeye alikuwa anataka awe jua, au sio? Kwa hiyo akawa amelenga pale kwenye jua, ila akishindwa kutua kwenye jua atatua kwenye mwezi au kwenye nyota, lakini as long as atakuwa that far. Watu wakawa wanaona ile ndoto haziwezekani, haziwezekani, lakini ukipambana ndoto za Alinacha zinakuwa real. Simona the boy from Tandale now yuko all over the world. Yeah, ukipush it is possible. Alinacha inakuwa sio ndoto, is reality.
Si ndio?
Yeah, man.